Kuna sauti ambazo dunia huzipuuza mpaka siku zinapogeuka kelele zisizoweza kuzimwa. Hii ni recap ya kijana aliyewahi kukosa sehemu ya kuita nyumbani, kijana aliyebadilisha kelele kuwa mafanikio. Lakini nyuma ya vicheko vyake kulikuwa na maisha yenye maumivu na maajabu mengi. Kijana aliyekataliwa, akapoteza mwelekeo, lakini akaamua kupiga kelele mpaka dunia imsikie. Kutoka chumba kidogo huko Cincinnati mpaka kuwa mmoja wa vijana wanaotazamwa zaidi duniani. Lakini swali ni moja tu. Je, kelele zake ni furaha au ni kilio kilichojificha? Hii ni recap ya IShowSpeed. Na mimi hapa ni storyteller wako Sabu Ninja. Alizaliwa tarehe 21 Januari 2005 katika mji wa Cincinnati, jimbo la Ohio, nchini Marekani. Alikuwa katika familia ya kawaida kabisa, bila utajiri wala maisha ya kifahari. Kuhusu idadi ya ndugu zake na nafasi yake kama mtoto wangapi, bado hawajawahi kuweka wazi. Amechagua kuiweka maisha yake binafsi. Alikulia zaidi upande wa mama yake, lakini maisha hayakuwa rahisi. Kuna kipindi maisha kwake yalikuwa magumu sana. Migogoro iliongezeka mpaka kufikia hatua ya kuondoka nyumbani. Wapo wanaosema alifukuzwa, na hapo ndipo akaanza kuishi na baba yake. Hii ilikuwa ni moja ya nyakati za huzuni zaidi katika maisha yake, kipindi ambacho kilimlazimisha kukomaa mapema. Baba yake alikuwa mkali, mwenye nidhamu na alimlea kwa misingi tofauti. Haikuwa rahisi, lakini ilimjenga. Shuleni, Speed hakuwa mwanafunzi wa kipekee. Hakujulikana kwa alama kubwa wala nidhamu ya hali ya juu. Mara nyingi akili yake ilikuwa nje ya darasa, ikivutwa zaidi na burudani za gaming. Ndipo alikutana na mchezo wa NBA 2K, mchezo wa video unaoiga mpira wa kikapu, ambapo mtu anaweza kucheza kama wachezaji halisi au kutengeneza mchezaji wake. Kwa wengi ilikuwa burudani tu, lakini kwa IShowSpeed huo ulikuwa mwanzo wa maisha yake mapya. Alianza kufanya live stream akicheza NBA 2K pamoja na michezo mingine, lakini kilichowavutia watu hakikuwa uwezo wake wa kucheza, bali namna alivyokuwa akireact, kelele, hasira, furaha kupita kiasi. Mwanzoni hakuna aliyemjali. Aliendelea kwa muda mrefu bila mafanikio mpaka mwaka 2021 ulipofika, ndipo kila kitu kilibadilika. Video zake zilianza kusambaa kwenye mitandao. Ghafla kijana alikuwa anapiga kelele chumbani akawa gumzo duniani. Umaarufu ulipanda kwa kasi kubwa, lakini pia ulileta presha kubwa. Aliwahi kufungiwa kwenye baadhi ya majukwaa, alikumbana na ukosoaji mkali, na kuna wakati alifikia kulia live mbele ya mashabiki wake. Hapo ndipo ilionekana wazi kuwa nyuma ya vicheko vyake kulikuwa na mapambano ya ndani. Katika maisha yake yote alikuwa na shujaa mmoja, Cristiano Ronaldo. Upendo wake kwa Ronaldo ulikuwa kipekee. Watu walimcheka, lakini kwake ilikuwa ndoto. Na siku moja hiyo ilitimia alipokutana na Ronaldo ana kwa ana. Alishindwa kujizuia, alilia kwa furaha. Ilikuwa moment iliyogusa watu wengi duniani, ikionyesha kuwa hata walio juu wana ndoto kama wengine. Kadri umaarufu ulivyoongezeka, alianza kusafiri duniani. Alifika nchi mbalimbali kama Japan, Brazil, Portugal na United Kingdom, ambapo alikutana na mashabiki wake kwa wingi na kufanya live stream zilizojaa nishati, vurugu na burudani. Pia alifanikiwa kufanya tour ya siku 28 barani Afrika kuanzia tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2025 mpaka tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2026, akianzia katika nchi ya Angola na kumalizia katika nchi ya Misri. Katika ziara hiyo iliripotiwa kuwa alipanga kutembelea nchi 20, japo hakufanikiwa kutembelea nchi zote alizopanga. Tour ya Afrika ilizidi kumwongezea wafuasi wengi, na hii ni kutokana na maudhui yake yenye kelele nyingi, ujasiri wa kujaribu kufanya kila kitu kilichokuwa mbele yake. Kwa sasa ana mamilioni ya wafuasi duniani katika mitandao mbalimbali ya kijamii. YouTube ana wafuasi milioni 51.7, TikTok ana wafuasi milioni 49.6 na zaidi ya wafuasi milioni 46.9 katika mtandao wa Instagram. Na idadi hiyo inaendelea kuongezeka kila siku kupitia YouTube, matangazo, donation, sponsorship na muziki. Anaingiza mamilioni ya pesa kila siku na kila mwaka. Mbali na live streaming, IShowSpeed ameingia kwenye muziki mwaka 2021. Alianza kutoa nyimbo kama Dot Bot na Shake mwaka 2022. Alilipuka zaidi na nyimbo kama Ronaldo na World Cup iliyohusiana na kombe la dunia 2022. Aliendelea kutoa kazi kama Portuguese na nyinginezo, akionyesha staili yake ya kipekee yenye kelele, nguvu na hisia kali. Kuhusu tuzo, ameanza kutambulika kwenye majukwaa makubwa ya mitandao kama Stream Awards na Short Awards, ishara kuwa anaendelea kukua na huenda akashinda tuzo kubwa zaidi siku zijazo. Kwenye upande wa uigizaji, bado hajaingia rasmi kwenye filamu kubwa za Hollywood, lakini ameonekana kwenye skits na maudhui ya mtandaoni yanayoonyesha uwezo wake wa burudani. Hii inaacha mlango wazi kwa yeye kuingia kwenye filamu siku za mbele. Maisha yake yamejaa matukio ya kusikitisha yanayofundisha kukosa mwelekeo, kupambana na presha ya umaarufu hadi kujaribu kujitafuta mbele ya macho ya dunia. Ni safari inayoonyesha kuwa mafanikio yanaweza kuja kwa njia zisizotarajiwa, lakini pia yana gharama kubwa. Watu wanaona kelele zake na kucheka, lakini hawajui alikotoka. Kutoka kijana wa kawaida wa Cincinnati hadi kuwa sauti inayosikika duniani, hadithi yake ni ushahidi kuwa usikate tamaa hata kama dunia haikusikilizi leo. Kila mtu anaiona dunia yake ya nje, lakini si kila mtu anaijua vita anayoipigana ndani. Kutoka kufukuzwa nyumbani mpaka kushikana mkono na Cristiano Ronaldo, ni safari ya maumivu, ndoto, ushindi usioelezeka. Lakini ukweli unabaki pale pale. Umaarufu unaweza kukuinua, lakini pia unaweza kukuangusha kimya kimya. Lakini swali linaendelea kubaki, je, ataweza kuhimili uzito wa umaarufu huu kadri unavyokuwa, au huu ndio mwanzo wa kuanguka kwake? Hii si tu recap, hii ni hadithi ya maisha halisi ya IShowSpeed. Na hapa ndipo tunatamatisha recap hii iliyojaa mambo mazito ndani yake. Si mimi, si wewe, bali ni wao. Kwa pamoja tunajifunza. Tukutane tena wakati mwingine. Na kama bado hujajiunga nasi, hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Sabora TV ili kujiunga na kijiji hiki kinachokuja kwa kasi. Na mimi hapa ni storyteller wako Sabu Ninja. Sabora TV.